Cha mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Alikiba sasa kimejibiwa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani COLLABO ya Alikiba pamoja na Harmonize itokee kwa the way ambavyo wawili hawa walivyokuwa wanakutana katika matukio mbalimbali, sasa hatimaye bwana, siri imeweza kuvuja. Miongoni mwa mtu wa karibu wa Harmonize ameweza kuvujisha siri ya kwamba katika albamu ya Harmonize ambayo anaiandaa, ukiachana na COLLABO za kimataifa, humo ndani kuna COLLABO ambazo zitakuja kusumbua sana hapa mjini. Miongoni mwa COLLABO ambazo amezitaja ni COLLABO ya Harmonize pamoja na Alikiba na COLLABO ya Harmonize pamoja na Young Lunya. Sasa miongoni mwa mtu wa karibu sana wa Harmonize ambaye anafahamika kama Almasi Mzambele aliweza kushare moja kati ya picha ya Harmonize akiwa na shoot video na kuandika ya kwamba wakati msanii mmoja yupo busy kutukana watu waliompambania na kumfanya yeye kuwa hapo alipo sasa, kuwa na mafanikio ya kimaisha na mziki wake alionayo leo hii, na bado anawaona wajinga hawajui kutafuta hela, hawana kazi za kufanya, wakati hao hao wanaowatukana ndio wanaoview video zake YouTube na digital platform nyingine za kuuza mziki. Hao hao ndio wanaoingia na kumshabikia kwenye show zake, huku upande wa pili kwa Konde Boy zipo zinashutiwa video kali ambazo itakuja kuwa historia kwa vizazi vya sasa na baadaye. Akaendelea kwa kusema ya kwamba video hizo ni mojawapo ya zile video kali sana na viwango vya juu vya kimataifa, huku upande wa pili ni kazi tu, hakuna kudharau watu wala majivuno yasiyo na msingi, ni kazi juu ya kazi na sio kazi tu, ila kazi zitakazoweza kuacha alama kwenye taifa hili. Nyimbo kali international, nyimbo kali local, video pia kwa staili hiyo hiyo. Hug respect kwa mzee Konde, hii speed ya sasa sio ya nchi hii, nadhani ni swala la muda tu. Hivi kwenye historia ya Bongo nimewahi kuona video moja ikishutiwa siku 4 nani stop na asubuhi mpaka asubuhi. Hizi video zinakuja hivi sasa kutoka kwa mzee Konde, sio video, ni kama movie. Hasira ya Konde kwenye mziki sasa hivi, hasira ya Konde kwenye mziki sasa hivi sio poa. Na waibia siri leo, ukiachana na COLLABO kubwa za kimataifa na wasanii wa nje alizofanya ambazo zipo ndani, kuna ngoma kafanya na Young Lunya. Hii itakuja kuwa balaa la taifa. Zimefanyika vitu humo, mama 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 mama. Sasa kuna nyingine balaa zaidi ya mfalme King Kiba fiti Konde Boy. Humo sasa maafuriko hayatazuilika, ngoma ya kiwango cha kidunia. Wamefanya mabalaa humo kama mnavyojua. Hawa ndiyo top kabisa katika A-list ya wasanii wakali East Africa. Hawa ndiyo top kabisa katika A-list ya wasanii wakali East Africa kwa sasa, na moja ya wasanii wa mfano Afrika. Huku hakuna kudharau watu, hakuna kutukana watu wala kutafuta sifa za kijinga, ni kazi juu ya kazi na hakuna maneno mengi. Habari nzuri kutoka kwa Konde Boy baada ya kampeni kuisha ni tua ya kujaza maalena nchi moja baada ya nyingine. Hii sasa ndiyo maturity kwa msanii, sio kufuga ndevu na kuongea sana. Sasa hiki ni kijembe kwa Diamond Platnumz kwa the way ambavyo story yake na kauli yake aliyoisema kwa watu kufanya kazi. Sasa miongoni mwa COLLABO ambazo ametabiri Almasi ni COLLABO ya Harmonize pamoja na Alikiba na COLLABO ya Harmonize pamoja na Young Lunya. Just imagine hizo COLLABO zikatoka inakuwaje? Yani wewe mwenyewe tufikiria wawili hawa ama watu hawa wasanii hawa wakikutana na hiyo COLLABO ikatoka. Sijawahi kufanyika COLLABO kati ya Harmonize pamoja na Young Lunya na wala Harmonize pamoja na Alikiba. Sasa Almasi ametuibia siri kusema kwamba hizo COLLABO zipo. Drop comment yako hapo chini ya wawili ama watu COLLABO zao zikitoka itakuwaje, nasi tutashow love na wewe. Lakini kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajiri ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Langu jina Ramili, thank you, tukutane katika another story.